Ayuha al-ikhwatu al-kiram, tunaendelea katika darsa au halqa ya leo bimashiati Allah ta'ala kukamilisha hadith nambari 36 ambayo ilikuwa tumeianza katika darsa ya Jumaa mosi iliyopita, ambayo ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi hii anatufundisha mambo kadha wa kadha ambayo yanaingia katika masail ya akhlaq na yaingia katika masail ya taat na milango mbalimbali ya bir na kufanya wema kuwafanyia Waislamu. Mabhath ya kwanza tukazungumzia ilikuwa ni mabhath ya sanadul hadith. Hatukuwa na masala ya kuzungumzia daraja ya hadith kwa sababu hadith sahih rawahu Muslim fi sahihi. Tukazungumzia peke yake masala ya sanad na tukasema au tukanukulu maneno ya mwanachuoni Al-Hafidh Ibn Rajab akisema katika Jami'ul Ulumi wal Hikam, anasema hadha al-hadith min riwayat al-A'mash an Abi Salih an Abi Hurairah. Hii ndio ikawa mazungumzo yanayohusiana na upande wa isnad ya hadith. Mabhath ya pili tukaingia katika kuchambua yale mambo au na mafunzo yaliyokusanywa na hadithi hii, na katika kuchambua yale mafunzo ambayo hadithi hii yameibeba tukanukulu maneno ya Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Minhaj fi sharhi Sahih Muslim, na tukazungumzia masala matatu kati ya yale masail yaliyoko katika hadithi hii. Tukasema hadithi hii imebeba mafunzo au fadhail sita. Akaanza kuzitaja hizi fadhail Imam Nawawi rahimahullah ta'ala. Ya kwanza akasema fihi fadlu qada'i hawaij almuslimin. Ndani ya hadithi hii kuna fadhila ambayo Mtume alayhi salatu wasalam anaibainisha katika Waislamu kukidhi haja za Waislamu wenzao, wa aunihim, na vile vile kuwasaidia. Na funzo hili linatokamana na sehemu ya kwanza ya hadith, man faraja an mu'minin kurbatan faraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah. Ya? Man faraja au man nafasa fi riwaya. Zimekuja kwa riwaya mbili kama tulivyotaja katika darasa iliyopita. Imekuja kwa riwaya ya man faraja na kwa riwaya ya man nafasa. Man nafasa tafrij wa tanfis mutaqariban. Lakini tukaeleza vile vile katika, ikiwa mnakumbuka darasa iliyopita, tofauti ndogo iliyoko katika tanfis na tafrij. Tukasema tanfis ni kukhafifisha, tafrij ni kuondoa kabisa ule uzito alionao Muislamu. Na hizi riwaya mbili zote zimekuja katika hii hadithi, man nafasa an mu'minin kurba na man faraja an mu'minin kurba. Vile vile aun, kumsaidia Muislamu, ambayo hili ni funzo la kwanza. Fihi bayanu fadli qada'i hawaij almuslimina wa aunihim. Ndani ya hadithi hii kunapatikaniwa fadhila ya kukidhi haja za Waislamu na kuwasaidia Waislamu. Muislamu aliye na shida, aliye na dhiki, aliye na tabu aina mbalimbali, hadithi hii inampelekea Muislamu kuwasaidia Waislamu hawa walio na tabu na walio na dhiki au kila aina ya balaa ambayo inahitajia Muislamu kumsaidia Muislamu mwenzake. Al-amru thani iliyotajwa katika hadithi hii kupitia kwa maneno ya Imam Nawawi, anasema wa fihi fadlu indhari al-mu'sir. Ndani ya hadithi hii vile vile kuna fadhila ya kumchelewesha yule aliye na deni, kumpa wasaa na kumpa fursa na usahali wa kulipa yule anayebeba deni. Tukaelezea masala ya indhar au masala ya takhfif an al-mu'sir, yule ambaye aliye na uzito, ambaye amebeba deni, anapunguziwa au anakhafifishiwa deni lile kwa njia mbili. Njia ya kwanza kwa kupewa wasaa au muda wa kulipa. Hii inaitwa indhar, ndio ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitaja katika suratul Baqara aliposema wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara. Yule aliye na deni afaa kulilipa lile deni, akifikwa na dhiki au tabu ya kulipa na ikafika wakati wa kulipa, anafaa apewe muda, aongezewe muda wa kulipa. Hii inaitwa indhar.
Njia nyingine ya kumsaidia aliye na deni, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa an tasaddaqu khairun lakum, na iwapo mtatoa sadaka basi hiyo ni bora zaidi kwenu. Kwa hivyo yule aliye na deni waweza kumsaidia kwa njia mbili, ukamuongezea wakati, ikiwa wakati wa kulipa umefika, ukamuongezea wakati, ukamwambia na kuongezea mwaka au na kuongezea miezi mingine misita, ujaribu utafute njia unilipe deni langu, au umsamehe au umpunguzie katika deni. Wamdai shilingi 10,000, umwambie nitakudai sasa hivi shilingi 5,000, 5,000 ni sadaka nimekupa. Itakuwa umemsaidia na umemkhafifishia na vile vile umemuondolea uzito. Na ukimuondolea deni lote pia hilo ni khair ala khair, ni khairi juu ya khairi nyingine, malipo yake utakwenda kuyakuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu akasema Imam Nawawi, fihi fadlu as-satri ala al-muslimin. Hadithi hii vile vile inabainisha fadhila ya kuwastiri Waislamu. Tukaeleza masala haya ya kustiri Muislamu kupitia maneno ya wanazuoni ambao wameyafafanua maneno haya kwa undani, na tukaeleza kwamba si Muislamu wa yoyote ambaye anayestiriwa, bali ni kuna tafsil au kuna maelezo ambayo tuliyazungumzia katika darsa au halqa hiyo iliyopita. Tukasema kuna tofauti baina ya Muislamu ambaye hajulikani kwa mambo machafu na huwa ni mwenye kujistiri kawaida yake, au ni miongoni mwa wale watu walio na sum'a na walio na heshima kubwa. Kwa hivyo heshima ile inahifadhiwa na sum'a ile inahifadhiwa na inawekwa kwa kuchunga hadhi za Waislamu. Na yule ambaye vile vile hajulikani kwa mambo machafu au mambo mabaya, vile vile hatangaziwi mambo maovu pindi anapofanya makosa. Akifanya kosa moja, Muislamu hajulikani kuwa ni mchafu au kuwa ni mwenye kufanya makosa na madhambi dhahiri na waziwazi. Akija akifanya kosa huwa hatangaziwi kosa lile, kama vile inavyofanyika leo kwa baadhi ya Waislamu, hadahumullah au hadana Allah wa iyahum, kwamba Muislamu anapoingia katika kosa basi huwa linatangazwa, linatengenezewa video clip, halafu linazungushwa katika WhatsApp, linatiwa katika Facebook na mitandao na vitu vingine kama hivyo vya mawasiliano, linaenea katika ulimwengu mzima. Halafu Muislamu kama huyo anafanyiwa tashhir. Tashhir ni Muislamu anapofanya makosa halafu atangaziwe kosa lile, na hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliharamisha ndani ya Qur'an. Faqala Allah Ta'ala, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Wale ambao wanapenda kwamba machafu yaenee ya Waislamu kuenea kwa watu, basi wajue kwamba wana adhabu kali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale wanaopenda kwamba Waislamu waenezewe machafu kwa watu wengine, hii ni adhabu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni masuhulia makubwa. Aya hizi zimekuja kwa mnasaba wa kuwa Bibi Aisha radhiallahu anha wa ardhaha wa an abiha alitangaziwa uchafu mkewe Mtume alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu akamtakasa na akalisafisha jina lake katika sura An-Nur, halafu akatoa hili onyo kali. Nyuma akasema watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kisha chini akasema katika aya hii akasema innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alim fid dunya wal akhirah. Hapa ndipo tuliposimama katika darsa iliyopita. Kwa hivyo tunachanganya au tunaunganisha sasa maneno haya na haya ambayo tutayazungumza leo. Kwa hivyo leo tunakwenda katika funzo la nne katika hadithi hii. Wanasema wanazuoni fihi, haya maneno sasa hivi tunayonukulu ni maneno ya Imam Nawawi katika Al-Minhaj sharhi ya Sahih Muslim, kwa sababu hadithi hii iko katika Sahih Muslim. Anasema Imam Nawawi fihi fadlu al-mashi fi talab al-ilm wa yalzamu min dhalika al-ishtighalu bil-ilm shar'i. Hadithi hii vile vile funzo la nne, hadithi hii inatufundisha fadhila za Muislamu kwenda kutafuta elimu. Katika kule Muislamu kutembea kwenda kutafuta ilmu, hadithi hii inatufundisha fadhila yake. Wayalzamu min dhalik, na inawajibu kutokamana na kazi hiyo au kutokamana na jambo hilo ambalo Muislamu atalifanya la kwenda kutafuta ilmu, inawajibu kutokamana na jambo hilo alishtighalu bil ilmi shar'i, kushughulika na ilmu shar'i. Ilmu shar'i huwa ilmu alkitabi was sunnah wama yataallaqu bihima, ni ilmu ya Qur'an na ilmu ya sunna na zile ilmu ambazo zinaambatana na ilmu hizi mbili.
Ndio zinaitwa ilmu shar'i. Kwa hivyo ilmu aliyokusudia hapa Mtume alayhi salatu wasalam aliposema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Hii riwaya ya Abu Daud, riwaya ya Muslim sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Hii ilm anayokusudia Mtume alayhi salatu wasalam, ma huwa hadha alilm? Wanasema wanazuoni alilmu shar'i. Hii ni ilmu ya sharia, ilmu alkitab wa ilmu sunna. Qala Allah wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala fahmi as-salaf salih. Hii ndio ilmu ash-shar', ndio ilmu aliyokusudia hapa Mtume alayhi salatu wasalam aliposema yule anayetoka kwenda kutafuta elimu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa kazi hiyo atamsahilishia njia ya kwenda peponi. Kwa hivyo njia ya kwenda kutafuta ilmu ni mojawapo wa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumsahilishia Muislamu kwenda kuingia peponi. Kwa sababu njia ya kwenda kutafuta ilmu ni njia inayompelekea Muislamu kufahamu ma huwa alhalal wa ma huwa alharam. Njia ya kwenda kutafuta ilmu ndiyo njia inayompelekea Muislamu kupambanua ma huwa alhaq wa ma huwa albatil wa ma huwa as-sawab wa ma huwa al-khata, fayabudu Allah ala ilmin wa basira. Kwa hivyo huyu Muislamu atamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya ilmu sahihi, na anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya dalili. Haabudu Mwenyezi Mungu ala hawa, wala hakeuki mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hatofanya mambo ya haram kutokamana na ujinga. Na haya mambo ndio yanayompelekea Muislamu kwenda peponi. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akasema sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Hiyo njia ya kwenda kutafuta ilmu shar'i ndio njia inayompeleka Muislamu kwenda peponi. Kwa hivyo ayu muslim anayefuata njia ya kutafuta ilmu shar'i, ilmu iliyokusudiwa hapa ni ilmu ash-shar'i, sio ilmu zingine. Pamoja na kwamba hapana shaka ya kwamba kutafuta hizi ilmu zingine, hususan zile ilmu ambazo mujtamai wa Kiislamu zinahitajia ilmu kama hizo, ilmu at-tibb, ilmu al-handasa, ilmu al-muhasaba na ilmu zingine kama hizo, zote ni ilmu. Lakini ilmu ambayo Muislamu anaipitia kwayo kupata fadhila hii ambayo Mtume alayhi salatu wasalam ameibainisha ni ilmu shar'i. Hizi zingine Muislamu anapata fadhila kadiri ya ile kile kiwango ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakijua na amemwekea, kwa sababu ya kuwasaidia Waislamu wenzake na kwa sababu ya kwamba ni mambo ambayo mujtamaa wa Kiislamu unahitajia ilmu kama hizo. Lakini fadhila hii ambayo ameikusudia hapa Mtume wetu alayhi salatu wasalam ni fadhila inayohusiana na ilmu shar'i. Ndio wakasema wanazuoni kama vile Imam Nawawi anasema wayalzamu min dhalika alishtighalu bil ilmi shar'i. Hii ni ilmu shar'i almabni ala alkitabi was sunna. Inaingia katika fadhila hii vile vile wale wanaosafiri kwenda kutafuta ilmu, inaitwa rihla, rihla talab alilm, kama zile rihlat ambazo walizifanya wanazuoni miaka ya nyuma, kina Imam al-Bukhari na al-Imam al-Sha'bi na kathiru min at-tabi'in wa kathiru min as-sahaba, wote walitoka zama hizo kwenda kutafuta ilmu. Hakuna aliyekaa pahali pamoja, bali walitoka kwenda kutafuta ilmu. Zamani mtu alikuwa anatoka mji mmoja kama vile Sham au Madina anakwenda zake Sham, au Sham anakuja zake mji wa Hijaz Makka, au anakwenda sehemu za Iraq na nyinginezo kwenda kutafuta hadithi moja au mbili au kusoma tafsir. Ndio maana anasema Imam Sahabi Al-Jalil Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah, anasema lau najua mtu ambaye tablughuhu al-ibil, najua mtu yuko pahali ambapo ngamia wanaweza kumfikia, yukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi yangu, nitamfungia safari ni mwende awe atakapokuwa. Maneno haya anasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na yeye ndiye sahaba ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa ilmu kubwa juu ya tafsiri ya Qur'an. Anasema hakuna aya iliyoteremka katika Qur'an isipokuwa naijua aina nazalat wa fi man nazalat, aya hiyo imeshuka wapi na kwa nini imeshuka na imemshukia nani. Na pamoja na haya anasema lau najua mtu ambaye anajua ilmu ya kunizidi ya Qur'an na tafsir, ambaye anaweza kufungiwa safari ya ibil, ngamia wanamfikia, nitamfungia safari ni mwendee kwenda kutafuta ilmu hiyo. Kwa hivyo hii ayuha alikhwa ni tashjia Na ni himizo kubwa kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam watu watoke wenda kutafuta ilmu. Leo walillahi alhamd, njia za kutafuta ilmu zimekuwa sahali, zimesahilishwa, na watu wamejengewa leo vyuo na wamejengewa madaris na wamejengewa sehemu mbalimbali za kutafuta ilmu. Iliyobaki ni Waislamu kutafuta ilmu peke yake. Haikuwa kama wakati wa zamani. Njia za kutafuta ilmu zilikuwa ni ngumu wakati huo wa zamani, ni miaka iliyopita. Lakini walillahi alhamd, siku za hivi hii miaka ya sasa na miaka ya karne hizi za karibuni, bidii na juhudi za wanazuoni zimekuwa kubwa ili kuisahilisha ilmu ifike kwa watu. Lakini pamoja na hayo, bado baadhi ya Waislamu wako nyuma katika masala ya ilmu shar'i. Baadhi ya Waislamu wanasoma ilmu shar'i na wengi wao hawajachukulia masala haya na kuyapa umuhimu vile inavyotakaniwa. Hadithi hii inawahimiza Waislamu kuisoma ilmu shar'i na kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam. Waweko vipote vya Waislamu na vijana wa Kiislamu watakaotoka kwenda kutafuta ilmu hii. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim. Watu watoke, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahimiza watu watoke waende watafute ilmu ili warudi kwa watu wao, waje wawaonye na wawape ilmu na waelimishe ile iliyo haki ni ipi na iliyo batil ni ipi wajue. Kisha baada ya funzo hili anasema Imam An-Nawawi na vile vile Ibn Rajab rahimahullah ta'ala katika Jami'u al-Ulum wal Hikam, fadhila nyingine au funzo lingine lililoko katika hadithi hii ya Abu Huraira ambayo itakuwa ni funzo la tano. Wanasema fihi fadlu al-ijtima'i fi majalis adh-dhikri fi buyutillah. Katika hadithi hii vile vile kuna ndani yake kubainisha fadhila za watu kujumuika katika utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kujumuika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nyumba za Mwenyezi Mungu. Hii ni fadhila ya tano au funzo la tano katika hadithi hii, fadlu al-ijtima'i fi majalis adh-dhikri fi buyutillah, kumtaja watu kukusanyika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nyumba za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Majalisu dhikr ma hiya? Ametaja Mtume alayhi salatu wasalam, majtamaa qaumun au ma jalasa qaumun, riwaya mbili au zaidi ya mbili katika riwaya nyingine, ma qa'ada, kukaa au yote kwa maana ya kukaa. Ma jalasa qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum. Idhan tilawatu kitabillahi azza wa jalla wa mudarasatuhu, kukaa kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani Qur'an. Watu wanakaa katika majlis dhikr ndani ya msikiti wanasoma Qur'an, wamekaa katika halqa, watu wawili, watatu, tano, 10 wanasoma Qur'an. Mmoja anasoma, wengine wanasikiza, au wanasoma kwa kupokezana. Hii ni tilawatu kitabillah. Wal mudarasa ni kusomeshana kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu wanasema wanazuoni, hii majlis dhikr inaingia vile vile katika hii kalima ya majlis dhikr kila aina ya dhikr. Kwa hivyo utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaingia, kusoma Qur'an inaingia, mudarasatu kitabillah, kusoma tafsir ya Qur'an inaingia, na kila aina ya ulum ash-shar'iyya zinaingia. Kila aina za ulum ash-shar'iyya zinaingia vile vile katika majalis dhikr. Ukisema aqida, ukisema fiqhi, ukisema tafsir, ukisema lugha, zote hizi ni ulum ambazo zinapelekea kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam. Zote hizi zinaitwa majalis dhikr. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi hii akasema fi baitin min buyutillah. Watu wakikaa katika majlis dhikr kama hii tulivyokaa sasa, hii ni mojawapo majlis dhikr. Halafu majlisi hii inapatikaniwa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi baitin min buyutillah. Ma hiya buyutullah? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura An-Nur, fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asali rijal. Hizi ni nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo ni masajid.
Akasema Mwenyezi Mungu akaanza kuzisifu hizi nyumba kwamba zimo ndani yake wanaume rijalun ambao la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah, kazi yao ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyumba hizi. Kwa hivyo hizi ni masajid ndio iliyokusudiwa hapa na Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo hapa kunaingia swala ambalo wanazuoni wanalitaja katika sharhi ya hadithi hii. Je, hii fadhila au hizi fadhail ambazo anazikusudia hapa Mtume alayhi salatu wasalam ni makhsus kwa watu wanapokaa au watu wanapojumuika katika halaka za dhikr, ni makhsus wanapokuwa katika msikiti au inawakusanya vile vile wakiwa nje ya msikiti? Yani Mtume alayhi salatu wasalam anasema ma jalasa qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa, alafu anaanza kutaja zile fadhail nne ambazo tutazitaja sasa hivi. Suala ambalo au masala ambayo wanazuoni wanazungumzia katika sehemu hii, je, hii fadhila inawafikia waislamu wakiwa msikitini peke yao au inawakusanya vile vile waislamu wakiwa nje ya msikiti? Wanasema wanazuoni kama vile Imam Al-Munawi rahimahullah ta'ala anasema at-taqyid bil masjidi ghalibiyun la yu'malu bimafhumi. At-taqyid bil masjid hii kwamba Mtume alayhi salatu wasalam ameifungamanisha majlisu dhikr pamoja na msikiti, ghalibi, hili ni jambo la ghalib kwamba mara nyingi majlis ya dhikr inakuwa msikitini. La yu'malu bimafhumi, haitekelezwi hii mafhum, haina kazi. Mafhum hii haifanyi kazi, kwa maana ya kwamba majlis ya dhikr ikiwa pahala popote inapatikaniwa haya mambo manne ambayo Mtume ameyataja, wala si lazima iwe msikitini. Vile vile Imam Nawawi rahimahullah ta'ala akasema katika Al-Minhaj, anasema khara al-masjid dhikru al-masjidi kharaja makhraj al-ghalib, kuwa Mtume alayhi salatu wasalam ametaja msikiti imekuwa au imetoka katika makhraj ya ghalib. Ghalib yani ghalibul ahyan majalisu dhikr zinakuwa msikitini, hiyo ndio ghalibul ahyan, lakini si lazima iwe saa zote iwe msikitini. Kisha anaelezea maneno yafuatayo, anasema fayulhaqu bidhalika fi tahsili hadhihi alfadila, kwa hivyo inaingia vile vile katika kupatikaniwa hizi fadhila ambazo anazitaja Mtume alayhi salatu wasalam, alijtima'u fi madrasa, watu kukusanyika katika madrasa, katika chuoni, wa fi ribatin, na katika sehemu ambazo watu wanakaa katika ulinzi, kulinda ngome za Uislamu au kulinda mipaka ya Uislamu au kulinda nchi au dola ya Kiislamu, inaitwa ribat. Fi madrasatin, katika madrasa, au ribat, au katika ulinzi, au nahwihima, au sehemu nyingine yoyote kama hizo. Yaweza kuwa hata ni nyumbani, watu wamekaa pamoja nyumbani, wanaleta majlis adh-dhikr. Vile vile hizi fadhail zitaingia ambazo anasikusudia Mtume alayhi salatu wasalam, insha Allah, akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi fadhail zinaingia. Kisha anasema Imam Nawawi, wayadullu ala dhalika alhadith alladhi ba'da, inatoa dalil juu ya maneno haya hadithi hii inayokuja mbele ya hadithi hii. Anakusudia Imam Nawawi hadithi inayokuja mbele sio katika 40, anakusudia katika Sahih Muslim. Hii hadithi anayoifafanua Imam Muslim, Imam An-Nawawi anasema dalili ya maneno haya ni hadithi inayokuja mbele. Hadithi iliyokuja mbele miongoni mwa hizo hadithi ni neno lake Mtume alayhi salatu wasalam, vile vile hadithi ya Abu Huraira anasema la yaqudu qaumun yadhkuruna Allah illa hafathumul malaika, watu hawakai katika kikao wamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa malaika huja kuwazunguka watu hao. Kwa hivyo hii riwaya inayokuja mbele haikutaja msikitini. Ndio maana Imam Nawawi akasema yadullu ala dhalika alhadith alladhi ba'da. Kwa hivyo inafahamika katika maneno haya wanazuoni na hizi dalili ambazo tumezitaja kwamba hizi fadhail ambazo Mtume alayhi salatu wassalam amezitaja zinazoambatana na watu kukaa katika kikao wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kikao cha dhikri, au kikao cha ilmu, au kikao cha kusoma Qur'an, au kikao cha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zinapatikaniwa vile vile hizi fadhail kinapokuwa kikao hicho hata kikiwa nje ya msikiti, kama katika madrasa anavyosema Imam Nawawi, au nahwihima, au pahali palipofanana na madrasa.
Yaweza kuwa ni nyumbani au pahala pengine. Hata nyumbani vile vile inaweza kupatikania hizi fadhila. Na kuna hadithi ambazo zitakuja mbele tutazitaja zinachangia katika dalili ya kufafanua maneno haya. Thumma bayyana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, halafu mtume wetu alayhi salatu wasalam akabainisha kwamba katika hizi majalis dhikr muna ndani yake arba'u fadhail, ndani yake kuna fadhila nne. Katika majalis dhikr, majlis ya dhikr kama hii, Mtume alayhi salatu wasalam anabainisha kuwa ndani yake kuna fadhila nne. Fadhila ya kwanza anasema nuzulu as-sakina. Ibn Rajab al-Hanbali anasema fadhila ya kwanza nuzulu sakina, sakina au utulivu kushuka, kuwashukia watu hao. Hii sakina ikiwa ni kwa maana ya tumanina, kwa hivyo inakuwa tumanina na utulivu unaowashukia watu hao wanaokaa katika kikao cha dhikr kama hichi. Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawateremshia sakina, kwa sababu katika kutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunapatikaniwa madha? Sakina. Yaqulu Allahu Azza wa Jalla, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Katika kikao, katika utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunapatikaniwa ndani yake tumanina na sakina na waqar. Vile vile asakina katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam hii ya Abu Huraira aliyosema illa nazalat alayhim sakina, fadhila ya kwanza. Kwa hivyo as-sakina ima iwe bi maana tumanina ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja ndani ya Qur'an, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, au sakina iwe ni kwa maana ya malaika. Vipi inakuwa kwa maana ya malaika? Wanasema lima rawahu al-Bukhari an al-Bara ibn Azib, kwa hadithi ambayo amepokea Imam al-Bukhari katika sahihi kutoka kwa sahabi ambaye ni al-Bara ibn Azib, anasema qaraa rajulun al-Kahf. Al-Bara ibn Azib anasema katika sahih Muslim, katika sahih al-Bukhari anasema sahaba mmoja alisoma suratul Kahf. Huyo sahaba alikuja katika riwaya nyingine kwamba ni Usaid ibn Khudhair. Katika Bukhari na Muslim alikuja huyo sahaba, jina lake ametajwa ni Usaid ibn Khudhair. Yeye mwenyewe amesimulia kisa hichi. Yeye mwenyewe sahabi huyo anaitwa Usaid amekisimulia kisa hichi yeye mwenyewe. Lakini huku katika riwaya ya Al-Bara ibn Azib akaelezea kwamba kisa hichi yeye anakinukulu. Akasema Al-Bara, qaraa rajulun al-Kahf, yuko sahaba mmoja siku nyingine alisoma suratul Kahf. Alhamdulillah alladhi anzala al-furqana ala 'abdihi, alhamdulillah alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yakun lahu wa lam yaj'al lahu 'iwaja, ahsant, wa lam yaj'al lahu 'iwajan qayyiman liyundhira ba'san shadida. Huyo sahaba ambaye ni Usaid ibn Khudhair amesoma hii suratul Kahf. Alipokuwa anasoma suratul Kahf anasema fajalat farasu, yule farasi wake ambaye katika riwaya al-Bara anasema dabba, yule mnyama wake aliyekuwa pale nyumbani akashtuka. Katika ule mshtuko akaruka yule farasi ambaye amekuja katika riwaya ya Usaid ibn Khudhair kwamba ni farasi. Katika riwaya ya Bara amesema ni dabba, ni mnyama. Akashtuka yule mnyama kwa kusoma Usaid ibn Khudhair kusoma suratu Al-Kahf. Halafu Usaid ibn Khudhair alipoona vile fasallam. Ma maana fasallam? Ay daa bisalama, akaomba Usaid ibn Khudhair kushtuka kwake na kuona ule mlio wa farasi na mshtuko wa farasi aliyekuwa pale nyumbani, Usaid ibn Khudhair akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala salama. Hadha maana fasallam, ay daa bisalama, kama kusema vile Allahumma sallim au Allahumma as'aluka salama, kwa sababu ni jambo ambalo si la kawaida. Kisha baada ya hapo faidha sahabatun qad ghashiyathu, akitahamaka Usaid akiangalia wakati anaposoma ile suratul Kahf, na kila akisoma farasi wake anashtuka, anasema akinyamaza na yule farasi naye hutulia, akiendelea kusoma yule farasi hushtuka. Akawa sasa Usaid anajiuliza kuna nini, malladhi yajri, kuna nini hapa, mimi nikiendelea kusoma Farasi wangu na mnyama wangu hushtuka na huanza kuteteleka kama anataka kukimbia. Na nikitulia, nikinyamaza, na yeye hutulia. Anasema nikatoka nikiangalia, fa idha sahaba, anaona kuna kiwingu limetanda juu, ghashiyathu, kile kiwingu kimefunika. Fadhakara dhalika linabii sallallahu alayhi wasallam. Usaid ibn Khudhair akaenda akataja au akamuelezea Mtume alayhi salatu wasalam jambo hilo. Faqal, Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, iqra ya fulan, soma ewe fulani, yani anamkusudia Usaid, endelea kusoma. Anasema fa innaha as-sakina, hiyo uliyoiona ndio sakina. Tanazalat lilquran, sakina imeshuka kwa ajili ya Qur'ani uliokuwa ukisoma. Ukienda katika riwaya aliyoitaja Usaid yeye mwenyewe katika kisa cha Usaid, anaendelea kukisimulia, anasema katika lile kiwingu alichokiona akaona kama kuna masabih, kuna nyota ambazo zilikuwa zinang'ara katika kile kiwingu. Kisha paka mwisho wa hadithi Mtume alayhi salatu wasalam akamueleza, akamwambia hiyo ndiyo sakina, na hao walikuwa ni malaika wameshuka katika hiyo sakina. Na ungeendelea kusoma paka asubuhi, watu wangekiona hicho kiwingu na wangeona hizo masabih, zile nyota ambazo zilikuwa zinang'ara, wangeziona paka asubuhi. Kwa hivyo hii sakina ndio anayokusudia hapa Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo ema inakuwa kwa maana ya tumanina, utulivu, au inakuwa kwa maana ya nuzul almalaika. Malaika wanashuka, malaika wale wanaokuja kusikiliza Qur'an wanashuka wakati Muislamu anaposoma Qur'an. Na tumesema dhikrullah si lazima iwe katika masajid, na hii ni moja katika dalili vile vile inayotilia nguvu maneno haya, kwa sababu Usaid ibn Khudhair alisoma suratul Kahf wapi? Fi baiti. Katika riwaya ya Bara ibn Azib anasema wa fi dari dabbatu, katika nyumba yake kuna mnyama wake. Kwa hivyo Usaid alisoma maneno haya akiwa nyumbani, hakusoma msikitini. Kwa hivyo hata msikitini ukisoma vile vile jambo hili unaweza kulipata na fadhila hii unaweza kuipata, kwamba malaika na sakina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inashuka ukiwa hata nyumbani. Usaid ibn Khudhair Mwenyezi Mungu aliweza kumuonesha miongoni mwa karamati, akaweza kunyanyua macho yake akaangalia juu mbinguni, akaona kiwingu ghashiyatuhu kimefunika. Akaenda kumwambia Mtume alayhi salatu wasalam, akamwambia innaha as-sakina, hiyo ndio ile sakina ambayo amekusudia Mtume alayhi salatu wasalam, nazalat alayhim as-sakina. Alfadila thaniya ghishyanu ar-rahma, ghishyanu ar-rahma, kutokamana na maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, wa ghashiyatuhum ar-rahma, rahma inawafunika watu hao wanaomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamekaa pamoja msikitini wanamtaja Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wamekaa katika dhikri. Kikao kama hichi cha ilmu ni kikao cha dhikr, kikao cha kusoma Qur'an, kikao cha kumtaja Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hivi vikao vyote watu hawa wanafinikwa na rahma ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Anasema Al-Hafidh Ibn Rajab kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saa zote inakuwa karibu na watu waliowema. Watu wanaomtaja Mwenyezi Mungu katika vikao kama hivi, hapana shaka ni watu miongoni mwa wale wanaoingia katika fungu la muhsinin. Na ikiwa ni muhsinin, basi rahma ya Mwenyezi Mungu zinakuwa karibu na watu hao. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasi vile vile atuteremshie rahma hizo na tuwe ni miongoni mwa muhsinin. Fadhila ya tatu akaendelea kusema Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, anasema watahuffuhum almalaika. Na jambo la tatu ni kuwa malaika wanawazunguka watu hao. Watu wanaokaa katika vikao vya ilmu, wanaokaa katika vikao vya dhikri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuma malaika kwenda kuwazunguka watu hao. Maneno haya Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam ameyafafanua katika hadithi nyingine ambayo rawahu al-Bukhari min hadithi Abi Huraira. Akasema Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi ya Abu Huraira inda al-Bukhari, inna lillahi malaikatan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana malaika ambao yatufuna fi turuq. Mwenyezi Mungu ana malaika makhsus special ambao yatufuna fi turuq, wanaozunguka katika njia, katika mabarabara.
Tawafun au sayahun. Kuna malaika ambao wanatufu, wanaotembea katika mabarabara na katika njia. Nini kazi yao? Akasema Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi ya Bukhari, yaltamisuna ahla dhikr, wanatafuta watu wanaokaa katika dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazunguka katika barabara na katika njia, wanakwenda wanakwenda wanakwenda, wanatafuta pahala ambapo watu wamekaa wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha wajadu qauman yadhkuruna Allah, wakiwakuta watu wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanafanyaje? Tanadau, wanaitana, halummu ila hajatikum, enyi malaika njooni katika kile ambacho mnakitafuta. Wanaitana malaika wote wale wanaozunguka katika njia na katika barabara, wanaitana halummu, njooni, ila hajatikum, katika kile kitu ambacho mnakitafuta. Wanapofika wote, wanapokuja pahala pale walipokaa wale Waislamu na wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, fayahuffunahum biajnihatihim ila samai dunya. Halafu wanakuja wale malaika wanawazunguka watu hao na mbawa zao, wanawafinika watu hao na kuwazunguka na mbawa zao, kisha wote wanashikana wale malaika na wanakwenda namna hiyo ila samai dunia, mpaka wafike katika mbingu ya dunia. Kwa maana ya kwamba idadi yao kubwa sana, sio malaika kidogo. Sio kadhani labda malaika 10 au 5 au 6 au 20. Ni malaika wengi ambao wanapokaa katika kikao hicho wakiwazunguka wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mbawa zao, wanafika ila samai dunia. Haya ni mambo ya ghaib ambayo huwezi kuyasawirisha na akili yako au fahamu yako ambayo ni ndogo. Kwa hivyo tunaamini ma akhbarana bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, yale yote anayotuambia Mtume alayhi salatu wasalam katika mambo ya ghaib. Kwa hivyo Mtume anasema wale malaika wanashikana kuwafinika hawa wale walioko katika utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka wanafika katika mbingu ya dunia, samaa ya dunia. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na hawa malaika. Hadithi ni ndefu, pengine wengine wenu mshaisikia hadithi hii, iko katika Bukhari wa Muslim. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halafu anawauliza watu hao wamekaa wanafanya nini? Malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Mwenyezi Mungu anajua. Sio kwamba anawauliza malaika kwamba hajui, la, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anajua. Anawauliza malaika kwa hikma yake. Malaika watamwambia wanakutaja na wanakusabih mpaka mwisho wa hadithi, wayumajidunaka ila akhirih. Kisha Mwenyezi Mungu awaulize hal raauni, je washaniona? Mwenyezi Mungu malaika wajibu hawajakuona. Fa kaifa law raauni, basi watafanyaje lau wataniona? Malaika wamjibu Mwenyezi Mungu amwambie lau watakuona ya Allah, ya Rabbi, lau watakuona waja hawa, basi watakithirisha katika tasbih, watakithirisha katika kukutaja, watakithirisha katika tamjid na kukutukuza. Wanauliza nini? Wanaomba nini? Malaika wajibu watasema wanaomba pepo yako ya Allah. Washaiona? La, hawajaiona. Fa kaifa law raauha, itakuwaje lau wataiona hiyo pepo? Watakithirisha na wataongeza katika ibada na katika adhkar na katika kukutaja ya Rabb. Hivyo hivyo inakwenda katika hiyo hadithi mpaka mwisho. Vile vile wataje moto na hawajauona, itakuwaje lau watakuwa watauona huo moto? Basi watakithirisha katika kujilinda na huo moto mpaka mwisho wa hadithi. Mwisho tunapotaka katika hadithi hii, katika ziada iliyokuja katika Sahih Ibn Hibban, akasema Mtume alayhi salatu wasalam, halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambie malaika, fashhadu au fa inni ushhidukum anni qad ghafartu lahum, basi mimi nawashuhudisheni enyi malaika wangu kwamba nimekwisha kuwasamehe watu hao. Watu wanaokaa katika dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaokaa katika kikao cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya yale maneno na yale mazungumzo yanayojiri baina ya malaika na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla juu ya watu walioko katika kikao hicho, Mwenyezi Mungu atoe statement kuambia malaika ya mwisho, awaambie fa inni ushhidukum Anni qad ghafartu lahum, basi mimi nawashuhudisheni kwamba nimekwisha kuwasamehe watu hao. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila kikao ambacho tunakaa kumtaja Mwenyezi Mungu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusoma maneno ya mtume wake alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu atuambie na aseme katika vikao hivyo kutuambia juu yetu, fa inni qad ghafartu lakum. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu yote. Fadhila ya nne baada ya kutaja Ibn Rajab rahimahullah ta'ala anna almalaika tahufuhum, anasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala wa yadhkuruhum Allah fi man inda. Fadhila ya nne inayowafikia wale watu walioko katika kikao cha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au katika kikao cha dhikri ni kuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla huwataja watu hao kwa wale walioko kwake. Anasema Ibn Rajab ka kaulihi ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani, fadhkuruni adhkurkum, nitajeni na mimi nitawataja. Waman, katika hadithi al-Qudusi, waman dhakarani fi nafsi dhakartuhu fi nafsi, waman dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhu, yule ambaye atanitaja katika nafsi yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaja katika nafsi yake Mola Azza wa Jalla. Na yule atakayemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ya watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaja na yeye vile vile fi mala'in khairin minhu, Mwenyezi Mungu anamtaja mtu huyo kwa watu ambao ni bora kuliko wale watu walioko mbele yake. Yani mimi sasa hivi mathalan nikimtaja Mola Azza wa Jalla mbele yenu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaja yule anayemtaja mbele ya watu ambao ni bora kuliko nyinyi na bora kuliko sisi. Hiyo ndio maana ya fi mala'in ghairin min khairin min. Man hum? Almalaikatu almuqarrabun. Kwa hivyo ukisema wewe ukimtaja Mwenyezi Mungu mbele ya watu, na Mola Azza wa Jalla anakutaja mbele ya malaika almuqarrabun, watu ambao ni bora kuliko wale uliowataja mbele ya hao watu. Kwa hivyo kila ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye anakutaja. Ukimtaja katika nafsi yako, na Mwenyezi Mungu anakutaja katika nafsi yake. Na ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi mala'in, na Mwenyezi Mungu anakutaja fi mala'in khairin minhu, katika mala na mbele ya watu na mbele ya viumbe ambao ni bora kuliko wale uliomtaja Mwenyezi Mungu mbele yao. Hizi ni fadhila nne ambazo zinapatikana katika vikao vya dhikri. Ayuha alikhwa, ayuha almuslimun, tufanye bidii katika kuhuisha vikao vya dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaonaje lao waislamu wahuishe sunna hii ambayo takriban yakadu yakunu sunnatan mahjura, inakurubia kuwa ni sunna ambayo imegurwa, watu kukaa katika misikiti kusoma Qur'an, pengine hawafanyi isipokuwa Ramadhani mpaka Ramadhani ndio unaweza kukuta hilaq qira'at al-Qur'an au tilawat al-Qur'an. Lakini ni muhimu waislamu katika misikiti kuhuisha sunna ya tilawat al-Qur'an, pamoja na hizi durus, pamoja na hizi hilaq dhikr, pamoja na hivi vikao vya kielimu. Waislamu waendelee kuhuisha mambo haya katika misikiti. Utapata fadhila kubwa kabisa haya ambayo aliwataja mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam. Kumaliza maneno haya, Mtume alayhi salatu wasalam anamaliza hadithi hii kwa neno lake la mwisho. Anasema katika maneno ambayo yanakuwa ni qaida, anasema waman batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Katika riwaya waman abtaa bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Nini maana maneno haya? Anasema al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah katika Jami'u al-Ulum wal Hikam, anna al-amala huwa alladhi yablughu bil-'abdi darajat al-akhirah. Maana maneno haya anasema maana yake ni kwamba amal ndio ambayo inayomfikisha mwanadamu kumpeleka katika darajat al-akhirah. Amal ndilo jambo ambalo lamfikisha au lampeleka mwanadamu katika daraja za akhirah. Akhirah kuna darajat. Tamam? Kama ambavyo katika jahannam kuna darakat, katika akhirah na katika janna kuna madha? Darajat. Janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pepo ina grades, ina classes, ina levels, grade 1, grade 2, grade 3, namna hiyo unakwenda juu. Kwa hivyo Muislamu Haweki katika fahamu yake au katika akili yake aingie peponi tu, la, anayeweka katika fahamu yake kwamba awe katika darajatul ula min aljanna. Ndio maana ikawa katika adhiya kuna dua ambayo inasema wanas'aluka darajatul ula min aljanna, na akawa Mtume alayhi salatu wasalam aomba Allahumma inni as'aluka alfirdaus al'ala. Hii ndio himmatul muslim, himmatu almu'min an yad'u Allah azza wa jalla an yablughahu darajat al'ula min aljanna, wa a'la darajat aljanna firdaus al'ala. Fa idha da'awta Allah la tad'u au la tas'al aljanna faqat. Unasema Mwenyezi Mungu mimi nakuomba pepo peke yake, la. Himma ya mu'min alia, fayasaluhu madha? Ha, darajat alula, jannat alfirdaus. Na kithirisha katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jannat alfirdaus. Siku ya kiyama utakwenda kuona watu wanapelekwa katika darajatul ula min aljanna. Utaona waislamu wanakwenda katika level za juu peponi. Bila shaka wewe huto kuwa na raha hata utakinaye kuwa katika zile daraja za chini za peponi, wakati unaona waislamu wenzako ulikuwa nao duniani wanapelekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika daraja za juu wapi? Peponi. Na mimi wakati mwingine na mara kwa mara hujaribu kusawirisha maana hii, kuileta katika maana ya karibu ili mpate kufahamu maana ya kidunia. Hakuna muqaraba wala hakuna muqarana baina ya masala haya mawili, msije mkafanya muqarana, lakini tunaleta takrib lidhihn na takrib lilfahamu. Tumewahi kupiga siku za nyuma mfano wa masala haya, mfano wa kidunia. Ukichukua leo mathalan katika maisha yetu ya kilimwengu, mfano wa ndege, aeroplane, ile ndege tunaoipanda, na huu ni mfano mzuri wa Muislamu kusawirisha umuhimu wa darajatul ula fil janna, umuhimu wake. Mfano mdogo wa kidunia katika ndege, ayu alikhwa, tumewahi kusema siku za nyuma, ndege kwa sababu za kibiashara na kwa sababu ya mambo ya kilimwengu, wale watu wanaoshughulika na mambo ya ndege katika mashirika ya ndege wakaligawanya lile behewa la ndege sehemu kama mbili au tatu. Wakaweka class ambao wanaita first class, wakaweka sehemu nyingine ikaitwa business class, kisha na sehemu ya mwisho ikaitwa economy class. Ndege ni moja, hiyo hiyo ndege moja kagawanywa sehemu tatu, behewa hilo hilo kagawanywa, hii first class, hii business na hii ni economy. Sasa ni wewe na pesa zako. Sasa ukiwa na pesa za kutosha, mfuko wako ni mzito, utakaa wapi? Utakaa first class. Ikiwa ni wastani, unakaa business. Ikiwa kama sisi watu wa kawaida, unakaa wapi? Katika economy. Budget, ile class ya uchumi, behewa la uchumi. Tofauti yake iko wapi? Tofauti yake ya kwanza kabisa iko katika pale kuingia. Ukiingia kuna mtu anasimama pale, wale watu wanaohusika na ndege, ile cabin crew wamesimama pale, waonesha ile boarding pass ulionayo, aiangalie akwambie uende wapi. Sasa sawirisha wewe ujue yawm al-qiyama itakuwa hivyo hivyo. Unapelekwa watu wanapelekwa huku, watu wanapelekwa huku, hivyo hivyo itakuwa namna hiyo. Sasa yule amesimama pale, angalie ile boarding class yako, akwambie pita huku. Mwingine ambiwa wewe pita huku. Wale watu wa first class hata pale pao pa kuingia uone tofauti. Pengine wale watu wa economy waambiwa washuke ngazi, wapite chini ya jua, waende kwenye mlango wa nyuma kule. Watu wa economy. First class behewa lao limefunikwa. Waingia pahali kuna kichochoro kizuri na kuna ma air condition, wanapita na pale. Sasa wewe ile boarding pass yako ikionekana pale economy, waambiwa shuka na hapa mzee. Si ni hapa, huku shuka chini huku. Nenda. Economy. Ni kweli au si kweli ikhwan? Mambo ambayo tutaona na macho yetu kila siku tusafiri. Mpaka namna ya kupokelewa pia ni tofauti. Wewe ukija na boarding class ya economy pale akwambia. Akija na first class wao ni watabasam pale acheka. Mpaka njia ya kukaribisha vile ni tofauti. Tofauti kabisa. Kisha ukishaingia wale watu wa first class wako mbele, mambo ambayo tutayaona kwa macho. Wako mbele kule, na wakishakaa tu pale pale kuna pazia inafunikwa. Hamuwaoni.
Wewe jiuliza siku moja, kwa nini wale wamefunikwa na pazia hata kuwaona pia hamruhusiwi kuwaona? Kwa sababu service yao tofauti. Wakishakaa tu pale pale wanaletewa maji na kitambara cha maji ya moto na maji ya kunwa na nini na asir. Sawa wala la ikhwan? Wanaletewa asir, mango juice au orange au burtuqal, pale pale wakikaa tu. Wewe ukae pale, kijasho cha kutoka na joto na dhiki kabisa, watu wanang'ana nang'ana katika kukaa huko kule economy, kwa sababu ya pesa peke yake, mambo kidunia. Yule amekaa pale mwenyewe raha mustarehe kabisa, maji ya baridi pale anayo tayari, ana asiri ile uko pale mbali yake, anachotaka pale pale alisio, na huku pazia imefungwa hamuoni. Halafu waletewe pale kama kuna vyakula, kuna zile mukaddimat pale pale. Wewe ukae hata maji ya kunywa ukiomba pia omba kwanza, ngojea. Ngoja kwanza. Funga ukanda. Haya, bo funga ukanda kwanza. Wenzako huko kitambo washakunywa maji, washafanya kile. Hii ni mifano ya kidunia tunayaona na macho yetu. Wewe unasikia vipi wakati huo ukikaa katika economy? Unamuona mwenzako amekaa kule amepelekwa kule first class. Wewe unasikiaje? Kwa hivyo hiyo hiyo hisia ndio mtu atakayokuwa nao au zaidi ya hivyo. Tumemwambia kwamba kuna mukarana, huu ni mfano wa kidunia. Shatan baina ta'ira wa baina aljanna. Mfano uko wapi? Bali kabisa. Alam tara anna sayfa yanqusu qadruhu idha qila inna sayfa amdha min al'asa. Huwezi kufananisha bakora na upanga, la yumkin, ma fi muqarana. Lakin hadha litaqrib المثال fi dhihn. Kwa hivyo angalia, sawirisha wewe katika pepo, watu wanaokwenda katika darajatul ula watakuwa namna gani? Wewe utaridhia kwenda katika daraja ya chini? La. Kwa hivyo muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupeleke katika darajat al-ula min al-janna. Naam. Allahumma ij'alna minhum wa sa'iril muslimin. Kwa hivyo ayuha al-ikhwa, Mtume alayhi salatu wasalam anasema katika hadithi hii, man batta'a bihi 'amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Ibn Rajab anasema anna al-'amala huwa alladhi yablughu bil-'abdi darajat al-'ula au darajat al-akhirah. Amali ndiyo inamfikisha mwanadamu daraja za akhirah. Kama qala ta'ala, ushahidi wa maneno haya anasema kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'an, walikullin darajatun mimma amilu, na watakuwa na daraja, kila mmoja atakuwa na daraja kwa amal aliyofanya. Kwa hivyo kama ambavyo katika ndege leo unapanda katika class na katika daraja kuambatana na pesa zako, daraja ya peponi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa bimujib amalik, kwa mujibu amali yako. Walikulli darajatun mimma amilu, kila mmoja atakuwa na daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa amali yake. Utakwenda kumuona Muislamu mwenzako peponi, wamwangalia kama vile unavyoangalia nyota. Muislamu mwenzako ulikuwa naye hapa duniani pamoja, lakini يوم القيامه في الاخره تراه au tanzuru ilayhi kaannaka tanzuru ila an-najm, kama unavyoangalia nyota au qamar, yuko huko kwenye nyota juu kabisa, daraja yake iko huko. Utamfikia lini? Wewe uko hapa, yeye yuko kule kwenye nyota, na yuko ambaye yuko juu zaidi mpaka kwenye jannatu al-firdaus al-a'la. Anasema Ibn Rajab baada ya hapa, fa inna Allaha rattaba al-a'mal, rattaba al-jazaa 'ala al-a'mal la 'ala al-ansab. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameambatanisha malipo pamoja na amal, sio pamoja na nasaba. Ndio asli ya Mtume kusema man batta bihi amalu lam yusri' bihi nasabu, yule atakayewekwa nyuma na amali yake, nasaba yake haitomsaidia kumpeleka mbele. Ndio anasema Ibn Rajab, fa inna Allaha rattaba aljazaa ala madha, ala al-a'mali la ala al-ansab. Mwenyezi Mungu ameweka jaza, malipo ya kwamba yanaambatana, yanakwenda sambamba na amal, hayaendi sambamba na nasaba. Kama qala ta'ala, anatoa dalili nyingine kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatoa aya katika suratul Mu'minun, fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum Wala yatasaalun. Fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Ahsant. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa idha nufikha fi sur, wakati baragumu litakapoviviliwa, mvivio wa lile baragumu litakapoviviliwa na yule malaika Israfil, fa idha nufikha fi sur, kuanzia wakati huo, fa idha fala ansab, kuanzia wakati huo wa mvivio na kuendelea mbele nasaba imekatika. Sasa hivi nasaba ziko na tunajigamba na nasaba na tunajifakhri na nasaba, lakini nasaba wakati wa mvivio katika baragumu, baragumu lile litakapoviviliwa na yule Israfil, kuanzia wakati huo Mwenyezi Mungu anasema faidha fala, hapo hapo nasaba hakuna tena. Fala ansaba bainahum yawma idhin, kuanzia siku hiyo hakuna tena nasaba, nasaba imekwisha. Tamam. Ma huwa almu'tabar? Angalia aya za mbele zinakuja. Faman thaqulat mawazinuhu wa man khaffat mawazinuhu. Mizan ya a'mal thaqulat na khaffat inarudi katika nini? Katika amal. Nasaba hakuna tena, kwisha, shakatika kila aina ya nasaba kuanzia wakati wa mvivio. Ndio maana anasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, fa inna Allah rattaba aljazaa ala al-a'mal la ala al-ansab. Hakuna tena nasaba يوم القيامه, kukishaviviwa kusha, hakuna tena nasaba, nasaba inakatika. Kwa hivyo yule anayejigamba na nasaba, yule anayejifakhri na nasaba, ajue mwisho wake ni wakati wa nufikha fi sur. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akayakokoteza maana ya maneno haya. Mtume alayhi salatu wasalam akawasisitiza mpaka watu wake wa nyumbani, ahlul bait, akawaambia inna awliyai yawm alqiyamati almuttaqun. Alhadith min hadithi Abi Huraira. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, anawaambia watu wake wa nyumbani, inna awliyai yawm alqiyama humul muttaqun, wale watu watakaokuwa karibu na mimi siku ya kiyama ni wachaji Mungu. Halafu anawaambia watu wake, Mtume alayhi salatu wasalam anawaambia la ya'ti an-nasu bil a'mal, wasije watu wakaja na a'mal. Haya maneno Mtume awaambia ahlul bait, watu wake wenyewe kabisa, Quraish, Bani Hashim, Bani Abd al-Muttalib. Mtume awaambia maneno haya, awaambia la ya'ti an-nasu bil a'mal, wasije wakaja watu na a'mal saliha, watatuni bidunya, na nyinyi mnijie na dunia, tahmilunaha ala riqabikum, mumeibeba dunia hiyo juu ya shingo zenu. Fataqulun, halafu museme ya Muhammad ya Muhammad, munite ya Muhammad ya Muhammad. Fa aqul, mjue nitawaambia يوم القيامه, la, sina la kufanya, sina la kuwasaidia, qad ballaght, mimi tayari nishawapa balagh, tayari nimewasomea risala, tayari nimewaletea ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwisha. Haya maneno Mtume awaambia man? Ahlul Bait. La ya'ti an-nasu bil a'mal, watu watakuja na a'mal, isije watu wakaja na amal na nyinyi ta'tuni bidunya, nyinyi mkanidia na dunia. Tahmilunaha ala riqabikum, dunia hiyo mmebeba juu ya migongo zenu. Mnakuja na madhambi, mnakuja na dunia, mlikuwa mashughulika na dunia katika ulimwengu huu, halafu muje nayo dunia hiyo mmebeba juu ya shingo zenu, halafu muje mseme يوم القيامه, kwa kuwa mko katika nasaba yangu na mko katika karaba yangu, mseme ya Muhammad ya Muhammad. Sina lolote la kuwafanyia wala kuwasaidia. Nasaba imekatika. Katika riwaya nyingine akabainisha Mtume alayhi salatu wasalam maana hii fi Mu'jam at-Tabarani min hadithi Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu bi isnadin jayyid. Akasema Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna awliyai minkum almuttaqun. Vile vile watu walio karibu na mimi يوم القيامه ni wale wachaji Mungu. Man kanu wa haythu kanu, wale awe atakayekuwa, wawe watakapokuwa. Kwa hivyo wewe ujue kwamba nasaba yako na Mtume alayhi salatu wasalam ni iman na amalu salih. Yoyote ambaye ana iman na yoyote ambaye ana amal salih, man kan wa haythu kan, huyo ndiye wali wa Mtume alayhi salatu wasalam, na huyo ndiye nasaba ya Mtume alayhi salatu wasalam. Nasaba ya Mtume ya uhakika ni nasaba iliyoshikana na iman na iliyoshikana na amal salih, sio nasaba ya kabila, sio nasaba ya sulalat Quraish au sulalat Ali bin Abi Talib au sulalat Hussein au sulalat Hasan. La, hiyo haisaidii kitu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hii si mizani vile wanavyodai wale wanaodai, vile wanavyozungumza wale wanaozungumza, wajue kwamba wanazungumza maneno ambayo yawm al-qiyama la yughnihim shay'an wala yanfa'uhum shay'an amama Allah. Wazungumza maneno ambayo hayatakwenda kuwasaidia kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yatabarra minhum, mtume mwenyewe atakwenda kujiweka mbali na wao, wale wanaojidai kwamba sisi ni nasaba ya mtume, sisi ni watu wa mtume, maa annahu la yastaqim fi dini nabii sallallahu alayhi wasallam. Yeye mwenyewe hajasimama katika dini ya mtume, hajakuwa na iman, hajakuwa na amali salih, yale aliyomwambia mtume ayafanye, kisingizio chake na akiba yake alionayo ni akiba ya nasaba. Mimi fulani bin fulan bin fulan, nasaba yangu paka kwa mtume. So what? Idhan madha? Kayfa yanfa'ak hadha? La yanfa'uka shay'an. Mtume anawaambia watu wake, la yati an-nasu bil a'mal wa ta'tuni bid-dunya tahmilunaha ala riqabikum taquluna ya Muhammad. Na huku Mtume alayhi salatu wasalam anasema inna awliyai humul muttaqun man kanu wa haythu kanu, awe atakayekuwa na awe popote atakapokuwa. Si lazima awe Makka wala awe anzaliwa Madina au anzaliwa Makka au anzaliwa Hijaz au anzaliwa Najd, la yalzam hadha. Wala awe min bani Abd al-Muttalib au awe min bani Quraish au min sulalati kadha wa kadha. Hii wewe mazungumzo haya yazungumze ukiwa duniani, jifakhri na maneno haya ukiwa duniani, lakini ujue maneno haya mwisho wa kuyazungumza, fa idha nufikha fi sur fala ansaba bainahum yawma idhin. Kwisha. Sasa njoo al-ibratu al-mizan huwa al-amalu salih wal iman, faman thaqulat mawazinuhu wa man khaffat mawazinuhu. Kwisha. Hii ndio haki, hii ndio mizan mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo msighurike ayu al-ikhwa, wala msibabaishwe na maneno ya wale wanaobabaisha watu, na maneno ya wale wanaopiga makelele kusema kwamba kuna kabila fulani na kuna nasaba fulani na kuna watu fulani, watu hawa ndio watu walio karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tamam ayu alikhwa. Kwa hivyo haya ndio maneno ambayo Mtume alayhi salatu wasalam anasisitiza akisema, man batta bihi amalu lam yusri' bihi nasaba. Tunamaliza kabisa kwa sababu ya wakati vile vile. Mshair kumaliza maneno haya anasema maneno haya au mabeti haya mawili ameyataja Ibn Rajab rahimahullah ta'ala vile vile katika kitabu chake Jami'ul Ulum wal Hikam, anamalizia akisema la amruka mal insanu illa bidinihi fala tatruki at-taqwa ittikalan ala an-nasabi faqad rafa'a al-islamu Salman Faris wa qad wada'a ash-shirku an-nasiba Aba Lahab. Tamam, tafsiri ya mabeti haya anasema la amruka, na apa au kuwa na hakika na yakini, mal insanu illa bidinihi, mwanadamu hawi wala hana thamani isipokuwa kwa dini yake. Thamani yake na akiba yake ni dini yake. Mal insanu illa bidinihi Mwanadamu thamani yake na uzito wake na akiba yake ni dini yake. Fala tatruki taqwa tikalan ala nasabi, usiwache taqwa, usiwache iman, usiwache amali salih kwa kuegemea nini? Kuegemea nasaba. Faqad rafa'a al-islamu Salman Farisi. Uislamu ulipokuja ulimwenua Salman al-Farisi. Salman laysa biarabi, laysa biqurashi, laysa min bani Tamim, وليس من بني كنانة، وليس من بني هاشم، وليس من بني عبد المطلب، لا. من هو؟ فارسي. Ni Mfurs, Iran ya leo, huko Persia, si Mwarabu kabisa. Lakini Uislamu ulipokuja liajli al-iman wa liajli al-amal salih wa liajli sidqihi ma'a Allah azza wa jalla wa rasulih, rafa'ahu al-Islam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume alayhi salatu wasalam akasema Salman minna ahli al-bait. Mtume akamweka katika ahli al-bait Salman al-Farisi. Wa wada'a ash-shirku an-nasiba Aba Lahab, na shirk ikamwangusha na ikamweka chini na ikamdhalilisha an-nasib, yule aliye na nasaba kubwa kabisa. Man huwa? Abu Lahab. Abu Lahab ma nasabu? Ha? Min Bani Hashim. Nasaba ya Mtume alayhi salatu wasalam kabisa. Pale alipotoka Mtume ndipo alipotoka Abu Lahab. Pale pale. Ile lile tumbo la Abu Lahab ndilo tumbo alilotoka Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam la Bani Hashim. Lakini kwa sababu ya kwamba nasaba haisaidii mtu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa asfala safilin. Ikashuka Qur'an ambayo inasoma ila yaum al-qiyama, tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla ish naran dhata lahab. Ila yaum al-qiyama inasoma aya hii, na atakuwa ni miongoni mwa wakazi wa moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Kwa haya itakuwa ayu al-ikhwa, itakuwa tumekamilisha hadithi ya 36 bimashiati Allah ta'ala. Katika darasa itakayokuja tutakuja kuendelea hadithi ya 37. Itakuwa tumebakia na hadithi takriban 5 kumaliza kitabu cha 40. Ha? Tumebakisha hadithi 5 kumaliza kitabu cha 40 an-Nawawiyya bimashiati Allah ta'ala.